Behold, the kingdom of God is with men.
Haleluya. Yes. Kuna ndugu yetu mwingine huu ushuhuda ni ushuhuda wa ajabu. Mwambie mwenzako ni ushuhuda wa ajabu. Ninasema ni wa ajabu kwa sababu watu wengi huwa wanashindwa kufanya alichokifanya huyu binti. Kuna jambo ambalo amelifanya alafu Mungu akafanya jambo ambalo wengi wetu tunashindwa. Ninatamani tujifunze kitu. Karibu.
Shalom wana wa Mungu.
Shalom.
Ninawasalimu katika jina la Yesu.
Amen.
Kwa majina yangu naitwa Remina Steven, ni mwana wa nyumba ya Agano.
Amen.
Namshukuru Mungu kwa nafasi hii ya kusimama mbele yenu. Nina jambo Mungu amenitendea mahali hapa.
Sawa, jambo gani hilo?
Ilikuwa tarehe 25, tarehe 24 baba alitupa bahasha zile za ajili ya kumalizia milango.
Ndio.
Nikawa nimeahidi, lakini kile nilichokiahidi mwisho wa siku nikaishia kupata pesa ya kodi tu, na kodi nilitakiwa nilipe tarehe 1 mwezi wa 10.
Ndio. Sawa.
Ikafika tarehe 24 siku ya tukio, mimi sikuwa bado sina hela.
Ndio. Ndio.
Baada ya hapo Mungu amenitendea jambo la ajabu. Katika ile hela ya kodi nilionayo nilitoa nikamtumia katibu.
Ndio.
Na baada ya hapo ilikuwa tarehe 4 siku ya Alhamisi ya tarehe 5, mwenye nyumba alinipigia simu akaniambia kwamba anakuja kunitembelea kazini.
Ndio.
Niliogopa nikasema sasa nitamwambia nini?
Aha.
Nikamwambia leo ni Alhamisi, Jumatatu nitakupa kodi. Akaniambia mwanangu, kuwa na amani.
Aha.
Kuanzia mwezi huu wa 10 mpaka wa 12 nakupa ofa.
Yes! Ofa! Pokea ofa na wewe. Pokea ofa na wewe. Mwenzetu amepokea ofa. Mwezi wa 10 kodi hakuna. Wa 11 hakuna. Wa 12 hakuna. Watakutana mwezi wa kwanza. Yes! Ah. Aha. Aha.
Namshukuru sana Mungu.
Ndio.
Kweli Mungu wa mahali hapa anatisha kama nini.
Anatisha kama nini? Yes. Oh. Ulijisikiaje?
Kwanza niliona kama utani.
Ngoja, yale majuto yalikuwaje kuwaje yale?
Yaani kwa wakati huo sikujielewa kwa sababu nilikuwa naona ni utani, maana ni hela 300,000 nzima.
Aha. 300,000 jamani. Yaani kuna watu wanaona kweli Mungu ametenda hapa. I say.
Amen. Natamka neno hilo litimie kwa kila mtu aliyepiga kigelegele na kumshangilia Mungu.
Amen.
Wengine hapa mna madeni mnadaiwa, hamjui mtafanyaje, hamwelewi mtalipaje hayo madeni. Natangaza kuanzia leo madeni yako yafutwe kwa jina la Yesu.
Amen.
Yeah.
Na ninaamuru neno hili lianze kutimia kuanzia tarehe ya sasa hivi.
Yes, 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 yes. Piga kelele, ongeza vigeregere. Pokea kabisa.
Yes.
Yes.
Amen.
Amen.
Na zaidi ya hapo, naamuru milango ya pesa ifunguke kwako kwa jina la Yesu.
Yes.
Amen.
Ndio.
Hiyo ni bonus yako ya leo.
Yes.
Amen.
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 Na wiki inayoanza utaanza kushuhudia. Wengine hapa hapa baada ya kutoka mpigiwe simu, wengine mpokee message kwamba hilo deni nilokuwa ninakudai umesamehewa, huna deni tena.
Yupo binti huyu hapa pia alishawahi kutendewa ofa kama hii. Hebu sema kidogo tu. Hey.
Haleluya. Nilipata na mimi hiyo ofa, nilikuwa naishi kwenye selfu.
Ndio.
Nilipewa ofa ya mwaka mzima na nilikuja kushuhudia hapa, ilikuwa karibu milioni 1 na laki ngapi sijui, lakini nilikaa mwaka mzima.
Ndio. 1,000,000 na ushehe. Sisi kwetu hapa hizo ndio standardi zetu. Halo?
Basi kuna neno lolote ambalo ongeza?
Nitakachosema ni hiki, napenda kuwatia nguvu.
Ndio. Aha.
Pale akili ya mwanadamu ilipoishia, Mungu ndiko anakoanzia.
Ndio. Amen. Yes. Yes.